Jumaa tulivu kabisa leo.
Bana, salamu wa rahmatullahi wabarakatuh.
Asalamu alaykum.
Vipi hali bwana?
Heri kabisa.
Niambie Derek.
Uzima upo?
Alhamdulillah uzima upo. Ukishatuona namna hii uzima upo. Niko live wewe mzee bwana, tuheshimiane bana. Ah, mtoe bana hapa.
Bwana, tulizungumzie kesho ndo kesho, na asemaye kesho ni muongo. Young Africans saa 10 saa za Afrika Mashariki na Kati kwenda kuipeperusha bendera ya timu ya taifa ya Tanzania. Ni mawili tu, kuipeleka klabu ya soka Young Africans katika hatua ya robo finali ama kuirudisha klabu ya soka Young Africans kwenye michuano ya NBC Premier League.
Yes.
Nyie mnaona chaguo hili liko wapi kwa upande wa Young Africans?
Ah, nilikwambia juzi hiyo sio chaguo, nilikupa slogan ya game ya kesho. Hii tunaita Escape from Sobibor. Kocha wetu Mjerumani na hiyo slogan ya Kijerumani. Escape from Sobibor, kama ulishasoma vitabu vyake au ushawahi kuona hiyo vita, kama una talent huwezi kupita. Unaulizwa wewe una fani gani? Ah, mimi fundi cherehani, kaa huko. Kama una kitu unaenda kuchoma moto, ndo kesho. Sio do or die ya Manara, so nani? Ni Escape from Sobibor. Jana tulikuwa Taifa pale na vijana, nafikiri tulikuwepo na mlikuwepo na nyinyi. Umeona yale mazoezi yale? Yaani mchezaji mpaka unamuonea huruma. Niliwahi kuambia wanaomsifia Lamovic Saidi, kuna kocha wa viungo pale wa fitness, yule mwanaume yule anapiga Ninja Warrior. Ninja Warrior unaifahamu? Kama una mazoezi hiyo wewe ni usikiani nayo. Sasa bila kumsahau huyu jamaa, inabidi tumpe sifa zake kwa kurudisha fitness ya wachezaji mpaka leo tunawaona vile ambavyo walivyo, kwa sababu kelele nyingi zilipigwa kuhusiana na wachezaji wetu. Aziz Ki sijui Hamisa kafanyaje, sijui nani kafanyaje. Ilikuwa ni fitness, ubora wa wachezaji wa Yanga ulikuwa uko pale pale na bado upo. Sasa fitness imerudi, wale wote walioikatia tamaa sasa hivi wengine wanatuomba samahani, wengine wanatuonea aibu. Mchezaji kushuka kiwango duniani ni sehemu yoyote. Hata Cristiano Ronaldo, kuna wakati yule El Nino nani mnamkumbuka yule? Alivyohama timu sasa kwa fungi, makelele kwa kibao, mwisho wa siku akarudi kwenye piki. Kwa hiyo ni football. Sasa kuna watu leo hii unakuta mchezaji katoka kwenye kiwango kidogo, unamkatia tamaa. Alikadhalika kama Yanga ilivyokatiwa tamaa. Tumetoka from nothing, sasa tuna something. Pointi 7 hakuna alitegemea kama mtu afanyaje atazipata. Kwa hiyo Jumamosi inshallah taala tunaomba wana Yanga chonde chonde, tusiangalie TV na watoto kunyang'anya na remote, wote tupige pale full house na viingilio rafiki. Mpaka sasa hivi hapa nimesoma VIP A sold out. Umeona ba B ina asilimia 90 sasa mpaka sasa hivi. Umeona bwana? Kwa hiyo tunapiga gwaride mpaka saa 10. Inawezekana tukawa tuna renki nzuri. Hapo sizungumzii kesho kwa sababu kuna wengine wanakata kesho. Kwa mpaka sasa hivi mshabiki namba 3 na mshindi namba 3 kwenye pitch tayari ametupa matumaini. Bado tu wanaume 11 pale kwenye pitch tu ananie.
Video moja inayotrend kwa hivi sasa, kabla sijataka kuendelea mbali, ni ile ambayo Ally Kamwe mwenyewe alizungumza na kusema hapa Tanzania ni timu moja tu ndio itakayofanikiwa kufuzu katika hatua ya robo finali. Sasa swali wengi, watu wengi wanajiuliza, tayari kuna timu ishafuzu kwenda robo finali, kuna timu gani nyingine ambayo Ally Kamwe aliisema itafuzu?
Ah, labda hujamuelewa Spokesman maana yake pale. Ah, nilikwambia jana kuna mtu yeye kafeli form 4 mara 4 anarudia rudia tu. Alafu anajipongeza ndo Simba. Mimi niwaambia watu wa Simba, kwa Simba yote mwenye akili, kwa Simba kufuzu sio kujipongeza kwa sababu ile ni sehemu yako.
Sasa ndo kauli ambayo wanamuuliza kashasema itafuzu moja, nyingine ipi?
Ndo ngoja sasa. Umeelewa bwana? Si Yanga shehe.
Ah, Simba tayari ashaenda, nyingine ipi?
Yanga.
Tujiuliza.
Yanga sasa Spokesman yeye msemaji wa Yanga unafikiri atasema timu gani?
Kwa hiyo ile ilofuzu,
Hiyo lofuzu sio story. Nimekwambia story ya Simba ni kufika nusu, sio robo. Hata Fadlu Davids mwenyewe nimeshakwambia tangia jana kwamba mafaili aliyokuwa nayo yeye ajipongezi kwa Simba kuifikisha robo, atajipongeza Simba kuifikisha nusu, kwa sababu ndio watu ambao Simba hajafanyaje, hajafika. Si umeelewa hapo bwana Deriki? Kwa hiyo Spokesman hiyo kaitaja ni Yanga, Dar es Salaam Young Africans. Yes.
kwa hiyo ni kauli ya Yanga.
Ni kauli ya Yanga.
Yanga ndio itaenda.
She, na ukituona tumefika robo.
Ziko timu mbili zinashiriki kwenye michuano.
Nisikilize kwanza Deriki. Ukishatuona Yanga tumevuka robo, ujue she tukadirie finali au tunachukua kombe. So umesikia additional imeongezwa huko Ikangalombo. She balaa. Kama ulivyoona additional ya Yanga msimu uliopita wachezaji wale wale additional wakafanya ndogo tu. Umeona bwana Mpumelelo pale, umeona bwana na wengine wengine. Umeona bwana Jumanne tayari jua lishazama. Umenielewa eh? Kwa hiyo additional iliyofanywa sasa hivi Simba yote mwenye akili timamu anaona kabisa Yanga inaenda kufanya nini? Inaenda kufanya balaa. Achana naye, ataniharibia kipindi. Wewe twende lete mambo ni mwage vitu.
Bwana, tuzungumzie hili hapa sasa, sajili ambayo imefanywa na Young Africans. Badala ya kufunguliwa kusajili, Ikashusha chuma kutokea pale nchini Kongo.
Kumbe unakubali nawe chuma kile.
Lakini iko chuma wakati kiko vita pale kilikuwa kikipambana yeye na Elie Mpanzu.
Sahihi sahihi.
Watu wanachokidai kwamba Mpanzu ni best kuliko Mwamba.
Unajua wakati tunamchukua Fiston Kalala Mayele, kelele zilikuwa kama hizi. Sijui umenielewa? Yule pancha, yule sijui nini, Juma Sabani Soda Bemba, hii ilikuwa kelele hivi hivi. Kwa hiyo engineer hajawahi kufanya sajili afu ikaenda mchomo.
Kwa hiyo ile sajili alofanya Baleke
Sijui umenielewa? Zipo za bahati mbaya. Umeona, acha hiyo, hata kuna yule mwingine nani? Sijui umeelewa? Na kukumbusha hata kuna nyingine ya yule nani? Okla. Zipo, umeona bwana?
zote kafanya engineer hizo.
Ndio, sasa asilimia kubwa nampa amekosea amepatia. Amekosea amepatia.
Baleke kwani amefaulu amefeli?
She nini?
Baleke amefaulu amefeli?
Amefaulu.
Baleke
Kwani kuondoka kwa Baleke ina maana Yanga me drop.
sajili aliyoifanya engineer Hersi.
She, nimekwambiaje? Sajili anafanya asilimia kubwa anapatia. Kukosea yule ni binadamu lakini ni a lot.
Kwa hiyo akikosea kwa kandarasi hii nayo pia ni
Sijui umeelewa? Sasa usiweke zana kwenye dini ni dhambi. Acha umuone Jumanne, si umemuona? Ndio maana anaondoka. Mpira kwa sababu mchezo wazi mtu anaonekana. Subiri Ikangalombo umuone alafu mhukumu engineer. Lakini most valuation ambao anafanya engineer Hersi huwa anapatia. Umenielewa? Naogopa sana anavomleta mtu mmoja mmoja, sio watatu wangapi. Ogopa sana hiyo kitu. Sijui umenielewa? Kuna kitu umekiongea hapo kati ya Mpanzu na nani? Ikangalombo. Mpanzu tushamuona. Nilikwambia jana na mikimbio kama Mutale fulani hivi. Yaani mikimbio kama mtu wa mpira kumbe anazurura zurura. Sijui mnanielewa? Kwa sababu sasa hivi no assist, no goal, no nini, bado ni mapema kufanya assessment. Sijui umenielewa? Msubiri huyu Ikangalombo umuone. Ndio maana kutoa mfano Mayele wakati anakuja alipewa hukumu kama hiyo, lakini most of them akawa MVP hapa. Sijui umenielewa? Na kila mtu mpaka watu wa Simba akawa wanampenda. Kwa hiyo tusihukumu mapema kabla ya mtu kufanyaje? Kumuona. Huyo Mpanzu niliwahi kukuambia Mutale, si yule pale waliogopa umri, huyu miaka 22 hata ukiangalia sura ile. Niliwahi kukuambia ukitaka kumjua mtu mkubwa angalia hii, wazungu wanaita 4. Ukubwa sio yani hiki kichwa, unajua mtu kichwa unaona kama mzee. Samani na mvua kofia, unaona hiki kichwa hiki? Kichwa ni kibaya afu kimekomaa, ina maana unaona kabisa kina fikra nyingi. Si umeelewa? Hata wewe nikikuvua kofia wewe bwana mdogo huyo. Fikra zako zile ndogo ndogo. Kwa hiyo niliwaambia Mutale huyu na kipara hiki. Huyu ni miaka 30 na abavu, sijui umeelewa? Sasa pichi imekuja kumfanyaje? Imekuja kumhukumu. Umeelewa? Kwa hiyo Ikangalombo ukimwangalia unaona kabisa huyu 21, 22. Si umeelewa? Bado performance sasa. Umeelewa Derek? Bado performance. Yes.
Wewe bwana, kesho anakosekana Atola kwa Siao, lakini pia vile vile huenda akakosekana Cedric Boka kutokana na matatizo ambayo ameyapata nyumbani. Unadhani kwenye safu ya ulinzi kwa upande wa Young Africans tutarajie ile ambayo tulitarajia, kwa sababu mchezo wa mwisho ambao Young Africans alishinda katika dimba la Benjamin William Mkapa ulikuwa dhidi ya TP Englebert Mazembe, performance kubwa ambayo alionyesha Cedric Boka. Anakosekana katika mchezo. Kuna nani kwenda kufanya replacement ambayo aliifanya Cedric Boka?
Kuna nani nafikiri replacement hata wewe mwandishi unajua. Nikwambie kitu kimoja, Yanga hatuna shortage ya wachezaji. Aliyekuwepo kama aliyekuwa nje, aliyekuwa nje kama aliyekuwa ndani. Tofauti kabisa na Simba. Tumeenda kule kumpiga ya nani Ibenge, kuna watu tuliwaacha, nafikiri unawafahamu.
Juma, wewe ndio ulikuwa
Nisikilize kwanza shehe wangu. Kuna watu tuliwafanyaje? Lakini haikuwa ni big deal au haikuwa ni issue. Umeona bwana? Kwa hiyo kutokuwa kwa Boka una nini sio problem kwa Yanga.
unaniambia kuna watu wengi wakati nafasi yake akitoka yule anakuja Kibabage. Na wewe ndio uliyeshawahi kuniambia kwamba Kibabage huyo huyo atupishe kwanza performance yake kidogo.
Shehe ni mimi kweli? Sijawahi kukuambia mimi.
Uliniambia performance yake.
Nilikuambia no. Bwana risiti na nani usije ukanipigisha shoti. Sijakwambia.
Leo unaonekana mbele ya Kadamnasi.
Labda Kibabage? Hapana.
Unaniambia huyu bwana mdomo.
Bwana mdogo mzao wa ndani. Umeona bwana vitu wanavyonipa nilikwambia Kibabage labda umeni claim vibaya. Shehe mimi alama yangu ndevu usinifanisha na watu wengine. Mimi naongea football. Nisikilize Derek, usinipigishe shoti tafadhali.
Wewe ndio
Nilikwambia Kibabage.
kwa sasa hivi anaonekana kama amedrop.
Yes.
Atupishe kwanza kidogo. Baba Boka arudi kwanza kwenye nafasi yake wakati kijana anaendelea kumwangalia.
Hiyo kauli sijaisema mimi. Umeona bwana, na kama nimeisema hapana sijaisema. Twende kwenye pointi. Nilikwambia Kibabage. Umeona bwana, nilikwambia Kibabage kwanza ni mchezaji wa ndani, lakini mambo anayofanya Zamani alikuwa anakaa benchi, lakini day after day anavyopewa game unaona ana raise hapo. Umeona bwana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye michuano mikubwa sasa ameshafanyaje? Ameshaanza kugain. Sio kusema hiyo kauli, siwezi kumwambia Kibabage hivyo. Japokuwa kuna game ambazo zilikuwa kidogo zinampalia, lakini sio sana. Umeona bwana?
Kwa hiyo hizo hizo game ushawahi kuniambia atupishe bwana.
Hapana, umeona bwana. Daily kitoka kwenye swali nafikiri nishaliweka sawa. Umeona bwana. Kwa hiyo Yanga aliyekuwepo kama alikuwa benchi, alikuwa ndani, kama hatuna shortage hiyo.
Na Kibabage na
Umo umo. Sijui umenielewa? Yes.
akiingia naye safi.
Safi. Kwani game ngapi kakuna nini? Licha huyo kuna vijana walikuwa na benchi pale akina Kibwana. Si umeona nani amewapa time? Kuna Nkane Red Devil, umeona bwana. Kwa hiyo kuna package ambayo haina shortage Yanga.
Tumalize na hili hapa. Unaona wapinzani labda kwenda kuongoza kundi lao.
Wapinzani wanaenda kumaliza shughuli yao kwa sababu wamepita kwa ndele, lakini pia ndo shughuli inapoishia hapo, kwa sababu kwenye maisha wanasema kuwa na big aim, yani ile focus. Unajua ukikiwaza kitu kidogo na wewe unakuwa mdogo, sijui umenielewa? Siku moja kuna mzungu mmoja alikujaga na nani 250 nani zile pikipiki cc 750 zile. Kuna mtu mmoja akamuuliza hii mafuta ina nani aje? Akamwambia, "What question are you asking me? If you cannot buy a motorcycle, buy a wheelbarrow." Unajua wheelbarrow? Yaani kama huwezi kununua motorcycle au vyombo vya moto, nunua endesha gurudumu, kwa maana utumie nguvu zako mwenyewe. Sasa ukimwona mtu anaanza kujaji mafuta, si ushasikiaga bongo, hii gari mafuta inakula sana hii. Fikiria vitu vikubwa, wewe nunua gari kubwa, mafuta utapata tu. Sijui umenielewa? Kama mtu anayeogopa kuwa. Kwa hiyo hawa aim yao ile ile ya robo finali na wanaishia hapo hapo, shughuli imeisha. Sijui umenielewa? Na ili kumjibu Yanga tulichokifanya sisi mwaka juzi, sijui umenielewa? Wachukue kombe, wakifika finali sio issue kwa sababu Yanga ashafika. Chukueni kombe na hapo ndo tunaona nyinyi Fadlu Davids kweli alipotoka alikuwa second coach, sasa kweli ni head.